Karibu tena mtazamaji au mwanafunzi, natumai unaendelea kujielimisha katika makala haya ya Elewa Sheria. Mwalimu, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na kutuelimisha. Tumebaki na kandarasi mbili kabla tujibu maswali ambayo yanatumwa na wanafunzi wetu. Kuna contract, awali tumezungumza kuhusu contract of service. Kuna nyingine ambayo inajulikana kama contract for service, au kwa Kiswahili tunasema kandarasi kati ya mwajiri na mwanakandarasi. Hii ni contract ya aina gani?
Tunaposema ile contract for service, wewe umepewa kazi alafu ujenge nyumba ya ule wakili Cliff Ombeta, kisha wewe unachukua na kumwajiri ule wa kuweka stima. Ule anakuja kama independent contractor, yeye anafanya kazi ya stima, mwingine anafanya kazi ya maji, kuweka maji, mwingine anafanya kazi ya roofing. Kwa hivyo wewe ni subcontractor, hukuandikwa na mwenye nyumba. Mwenye nyumba mjenzi anayejenga hakujui, wewe umeajiriwa na ule alipewa kazi. Hiyo ndio inaitwa contract for service. Wewe you do not deal with the owner. Kwa hivyo wewe ni third party, unamaliza kazi yako unatoka. Any liability, yale makosa yatakayofanyika, sio independent contractor ataumia, sio yule aliyeletwa kufanya ile kazi kwa niaba ya mtu yule, ni yule ambaye alipewa ile contract, sababu ndiye anatathmini, anasema kwamba huyu mtu anaweza.
Mwalimu sauti yake kidogo imepotea, lakini atakuwa akirudi kwetu. Alikuwa anatuelimisha kuhusu ile contract ambayo ni kati ya yule mwanakandarasi na yule mwajiri. Na vile vile kuna kandarasi nyingine ambayo ni kandarasi ya muda, ambayo tunaona ni kandarasi ambayo huduma zinatolewa kwa muda fulani. Hutolewa hasa katika miradi. Unaona ile sasa unataka kupewa contract ya kujenga barabara fulani. Ndio wanasema kwamba ni kandarasi ya muda, hukamilika kulingana na makataa yaliyowekwa, na pale mwisho baada ya sasa tuseme kwamba ulipewa mwaka mmoja, haimlazimu yule mwajiri aongeze mwaka mwingine, si lazima aongeze, kwa sababu sasa tuseme makubaliano yalikuwa ya muda fulani. Na mwalimu atakuwa akirudi muda usio kwa mrefu aweze kutuelimisha mengi zaidi kuambatana na hili. Na naona maswali yenu yamekuwa ni mengi sana, na ningependa mwalimu ayaangazie kabla ya muda ambao tuko nao sasa haujakamilika. Nisome mbili tatu hivi kabla ya sauti yake kurekebishwa. Mmoja hapa anasema, je, mwajiri anaweza kukataa deni yako? Ni Pensipin. Natumai kwamba nimesoma jina lako vizuri. Mwingine anasema Chumba Gideon akiwa Kembu Chomo, Hiyo imekuwa ngumu kusoma. Mwingine anasema kwa nini pension inakatwa tax na wale walioajiriwa ndio wanakatwa pesa zile kila mwezi? Mwingine anasema kuna wale huajiriwa kwa kandarasi baada ya kustaafu, je, wanaweza kulipwa gratuity? Ni James akiwa Westlands. Mwingine anasema kama kampuni imefungwa na ukose kazi maisha yako yote kutaendaje? Mwingine anasema na hii pension ambayo mtu analipwa mpaka afe yaitwaje? Ni Majele Taka kutoka Kinango. Mwingine anasema iwapo kwa mfano ulikuwa ukifanya kazi kwa contract kisha ikakamilika, je, unafaa kupewa ile gratuity au iwapo contract yako itakuwa imefanyiwa mabadiliko ama umepewa ile contract upya? Mwingine ni Eric Bet Chesambai Jamgei Chumba. Haya. Mwingine ni, wacha niangalie jumbe nyingine. Zimekuja kwa wingi sana. Mmoja anasema, je, tofauti kati ya temporary letter na contract letter ni gani? Nitakuwa nikimuuliza mwalimu haya maswali yote, na endapo hatutaweza kuyajibu kwa kipindi cha leo, bado tuna wiki kesho ambapo tutaendelea kujibu yale maswali yako. John, mimi niliandikwa kazi ya shamba boy mwaka 6 na nikafukuzwa bure.
Kuna hatua naweza kuchukua? Haya, mwingine anasema ni Evans, nauliza hiyo sheria ya kufikisha miaka 50 na je, kampuni ikianguka eh? Nilikuwa nimelipwa 75% na nimeelezwa kwamba nisubiri hadi nikiwa 50 years. Mwalimu, sauti ilifanyaje? Umekanyanga waya au kumeendaje? Karibu tena.
Unajua kumenyesha tu, tulifanya kafara kumenyesha sana sana hapa town office, lakini sasa Mungu amesema lazima turudi hewani.
Naam. Naam, na tunafurahi sana. Kwa hivyo kwa ufupi sana ili tujibu haya maswali ambayo yanaingia, ulikuwa ukitueleza kuhusu ile contract for service na vile vile utueleze kuhusu open ended contract ni aina gani tunapomaliza.
Haya basi. Open, tulisema ile ya service, wewe ni independent contractor, umepewa kazi, unamfanyia yule mtu alikuandika, hauna contract na mwenye nyumba. Pili, open-ended contract ni ile ambayo tumesema permanent and pensionable. Utafanya kazi mpaka utakapo retire baada ya miaka 60. Ikiwa wewe ni mlemavu, kumbuka Zubeda, sheria ya disability inasema kwamba iwapo wewe ni mlemavu utaongezwa miaka mingine 5. Retirement age kwa serikali ni 65 years. Ile inaitwa open-ended contract. Alafu kuna ya mwisho inaitwa fixed term contract, ambapo inategemea kumalizika kwa jambo uliloajiriwa kulifanya. Wewe una kazi mpaka barabara mnayoilima itakapokamilika. Ile barabara ikikamilika, basi wale wa China wataondoka. Hutaanza kusema kwamba boss, mimi naenda wapi bwana, mimi siwezi achwa hivi. Basi ile kazi ilikuwa iko hadi wakati ambapo ule muda kile kitendo kitakachofanyika kitaisha. Kwa mfano, kuna wale watakaoandikwa kwa sababu ya kura. IEBC itarecruit watu wengi sana kupigisha kura. Kura zinapigwa tarehe 9, lakini ikiwa zile kura zitaendelea kuhesabiwa kwa wiki nyingine 2, basi wewe bado utakuwa kazi, lakini kura zitakapotangazwa nani mshindi, nani akashindwa, basi ile contract yako inakwisha pale. Kwa hivyo ile ni fixed kulingana na kitendo fulani kitakachofanyika. Hiyo ndio tunasema inaitwa fixed term contract.
Haya, mwalimu, naona ni kama tutaandaa kipindi kingine kwa sababu muda ndio huo unakimbia na simu ndio hizo zinamiminika, maswali yametumwa kwa wingi. Tupokee maswali kwa haraka kupitia simu, mwalimu ayajibu, kisha mengine tutakuwa tukiyajibu kabla ya muda kukamilika. Tuko naye James Mwangi akiwa Githurai. Hujambo James?
Niko salama.
Naam, swali lako kwa mwalimu ni lipi?
Nilikuwa nataka kuuliza, niliajiriwa kwa kampuni fulani kutoka 2018 na mpaka wakati huo ana sign contract ya kila mwezi. Inawezeleka nipewe service zangu niki nini skuli hata ni nini nikisimamishwa kazi
Naam. Kwa hivyo unasema una sign kila mwezi contract.
kila mwezi wana sign contract.
Alafu swali lako ni?
Nilikuwa ile contract yangu itakujaisha, naweza lipwa hii nini service yangu ya kila mwaka?
Service charge.
Haya, sawa. Asante sana kwa swali hilo, mwalimu atalijibu muda usio kwa mrefu. Tuko naye Charles Wanyonyi ambaye yuko hapa Nairobi. Charles, hujambo? Swali lako ni lipi kwa mwalimu? Charles, unanipata? Naam, nadhani tutarudi kwa Charles baadaye. Ni kama sauti yake ina tatizo. Tunaye Hassan ambaye anatupigia simu akiwa Meru. Hassan, hujambo?
Nakupata.
Naam, swali lako ni lipi kwa mwalimu?
Yes, mimi nilikuwa nimeajiriwa na nimepewa contract ya miezi, nikapewa contract ya miezi 6.
Naam.
Baadaye nikakuja nikaitwa after kama 2 weeks tena ikapunguzwa ikarudi 3 months, ambapo ilikuwa inaisha December, last December 20th.
Naam.
Baada ya hiyo hawakunipatia, nikaendelea kufanya kazi na hawakunipea barua nyingine tena. Na after kufanya January Hii February, tukianza February by tarehe 10 wakanisimamisha kazi. Na hawakunipea any notice ya kwamba watanisimamisha, kwa sababu kwa barua yao wanasema ndio usimamishwe kazi utapewa notice of one month ama ulipwe. So watu kama hao tunaweza fanya aje? Kwa sababu sasa umefutwa kazi, hawakupatia any notice, wamekuita tu abrupt na wakakusimamisha kazi.
Naam.
Yes.
Asante sana Wanyonyi kwa swali hilo. Mwalimu atalijibu muda usio kwa mrefu. Hassan yupo kutoka Meru. Hassan? Naam, mwalimu jibu haya maswali mawili. Kuna huyu ambaye ameuliza swali la mwisho akiuliza kwamba contract yake anasimamishwa kazi na muda haujakwisha, na vile vile hakuwa amepewa notisi kulingana na makubaliano ambayo yalikuwa kwenye ile contract. Anastahili kufanya nini?
Atakwenda kwa labor office, kesi itasikizwa, ama aende kotini, sababu alikuwa anafanya kazi na written contract. Ule mwajiri wake ni mjanja, akajifanya ati kwamba sasa hapeani contract, lakini alikuwa anamlipa mshahara na anaendelea kufanya kazi. Mwisho akatamatisha ile contract bila notisi. Kama ulikuwa unafanya kazi kwa written contract, uendelee ile contract iishe, uendelee kufanya kazi na kulipwa kama ulivyokuwa unalipwa kwa ile contract ya kuandikwa. Sheria inasema kwamba itachukuliwa kwamba kuna presumption ya kwamba the contract is still running. Kwa hivyo the terms za zile contract ya zamani ndizo zitakazo apply kwa hii contract oral, lakini inalipwa. Kwa hivyo wewe una haki ya kwenda na kufuatilia fedha zako kwa labor office ama kwa wakili ama wewe mwenyewe ufile kesi zako kotini.
Naam, shukran sana mwalimu. Kuna swali ambalo limeulizwa na James ambaye alisema kwamba huwa ni kama wanasaini contract kila baada ya mwezi mmoja. Anauliza wakati ambapo labda contract muda utakwisha, utakamilika, atapata bado benefits zake zote?
Lazima atalipwa zile service charge. Service charge, sababu zile contract zinaendelea hata kama ni kila wiki zinaendelea na ni written contract. There is continuity. Kwa hivyo bado atalipwa licha ya kwamba ule jamani mjanja mfanyika mwajiri wake anajaribu kufanya mjanja eti ati mimi nakuandikanga kila mwezi kila mwezi kila mwezi. Malipo ya Januari yanafuatwa na malipo ya Februari, yanalipwa na malipo ya June. Kwa mwaka mzima ule jamaa bado analipwa mshahara kwa mwaka mmoja. Kwa hivyo bado atapata zile service charge zake.
Kuna wengi wameuliza maswali kuhusu benefits ambazo zinatokana na wewe kufanya kazi muda wa ziada. Kuna wengine wanauliza kuna public holidays, kuna weekends, kuna overtime, au ile unaambiwa kwamba utaenda sijui unpaid leave, ama kampuni inakwambia wewe enda wakati fulani alafu ukae miezi 6 huko ufanye shughuli zako urudi. Sheria inasemaje kuhusu haya yote katika muda wa dakika 2 zilizosalia? Nadhani tutauliza maswali mengine katika kipindi kingine.
Masaa ya kufanya kazi ni masaa 8 katika taifa la Kenya. Saa lingine lolote liko juu inaitwa extra time, inaweza itwa overtime, inaweza itwa jina lolote, inaweza batizwa jina lolote. Lazima utalipwa, na kiwango cha kulipwa yale masaa unayoweka zaidi ni kiwango cha juu kuliko the normal rate ya mshahara wako. Kwa hivyo wiki ijayo tutaanzia hapo na kuangazia national holiday, zile makazi, overtime, wewe hujaienda leave, unpaid leave na kadhalika. Kwa hivyo sheria inasema kwamba nguvu zako ukiziweka zaidi ya masaa 8, basi lazima utalipwa kwa kiwango kilicho zaidi ya ile ambayo unalipwa kwa masaa ya kawaida.
Naam, mwalimu, kuna swali lingine ambalo najua tutasema haya baadaye. Kuna swali lingine ambalo limekuja kutoka kwa mama ambaye ni shabiki wetu mkubwa sana kutoka kule Meru. Nadhani tutaandaa kipindi kingine, lakini kwa ufupi, kuna usumbufu ambao unatokana na kelele kutoka kwa wale ambao labda wameanzisha biashara pale katika maeneo ya makazi ya binadamu. Kuna wale wameanzisha vilabu, makanisa, misikiti, na kuna usumbufu mkubwa. Je, sheria inasemaje? Kwa kugusia tu, kwa sababu tutaandaa kipindi kingine.
Kuna sheria ya NEMA. Ile sheria ya NEMA inasema Kuna zile ambazo zimepimwa kiwango cha sauti biashara yoyote inaweza toa. Makanisa unapata ni mtu mmoja, ni kanisa lake, usiku anapiga kelele na loudspeaker kilomita 300. Kuna hawa wanasiasa sasa hivi mnaziona wanapita na maredio zao zikipiga kelele. Ni hatia kupigia watu kelele, iwe ni kanisa, iwe unaomba, iwe ni wanabiashara. Ni sheria za NEMA, na utalazimishwa uweze kuweka zile ambazo ni acoustics kuzuia sauti. Kumbuka zile sauti hupasua masikio ya watu. Tutaziangalia wiki ijayo. Sheria iko, wewe nenda complain kwa NEMA, ule anayepiga kelele hata kama ni kuimba usiku, basi kuna sheria inakubalia ile sheria, ile kelele itapimwa. Sijui wanapima kwa njia za kilo ama watapima kwa sauti gani. Kuna zile wanapima ikiwa imezidi zile sheria zile ambazo zinakubaliwa, watu wanakamatwa na kushtakiwa, na zile biashara ama makanisa yanafungwa. Mtu asijaribu kuletea watu. Unajua Zubeda, siku hizi watu wamekuwa na mental problems sababu ya hizo kelele, hawalali, na kulala ni haki ya mwanadamu. Kwa hivyo tutaziangalia wiki ijayo. Mtu atakuletea contract ya kwamba mimi nakubaliwa kuimba kelele. Huwezi imba kelele. Sauti ya KTN imepimwa na ni nyororo, ukisikia kwenye runinga haipasui masikio yako. Kwa hivyo wewe huwezi ambia watu unapiga tarumbeta zako na kupasua masikio za watu ama kuharibu watoto masikio ambao walizaliwa jana.
Naam, asante sana mwalimu. Bila shaka tuna vipindi vingi ambavyo tutaviandaa kwa sababu jukumu letu ni kukuelimisha wewe mtazamaji ili haki zako zisikiukwe. Tukutane juma lijalo Mungu akijalia. Tutakuwa tukijibu maswali yako yote. Samahani kwa wale ambao hatujaweza kuwajibia, lakini tunatumai kwamba umepata faida. Jina langu ni Zubeida Koome, mwalimu wetu ni Danstan Omari. Mary Atwoli yuko studioni na taarifa za KTN leo. Usiku mwema.